Jukumu langu ni kuletea wewe habari zote za entertainment ambazo zina trend hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Pale tu zinapopatikana basi sisi tunakuletea wewe moja kwa moja. Unachotakiwa kufanya wewe ni kusubscribe tu kwenye YouTube channel yetu, kwani unaposubscribe unazidi kuwa karibu nasi na unazidi kututia moyo, kwa sababu tunaona kwamba una support kile ambacho sisi tunakifanya. Kuna tangazo la mwanadada Wema Sepetu ambalo mastaa wengi sana waliweza kuliposti katika akaunti zao za mitandao ya kijamii. Naona mastaa wengi waliweza kuliposti akiwemo Diamond Platnumz, Alikiba na wengine wengi tu waliweza kuposti tangazo hili la Wema Sepetu ambalo lenyewe lilikuwa limeandikwa tu tarehe 30 mwezi wa 6 2018, save the date. Hicho ndio kitu ambacho kilikuwa kimeandikwa kwenye tangazo hilo. Baada ya posti hii kuweza kupostiwa na mastaa mbalimbali ikiwemo Alikiba, Alikiba naye aliweza kuliposti, lakini kwa sasa hivi ukiangalia kwenye akaunti ya Alikiba ya Instagram utagundua kwamba hakuna tangazo hilo tena la Wema Sepetu. Kuna sababu nyingi ambazo zimekuja hapo. Kuna watu wanasema kwamba huenda ikawa Alikiba amefuta tangazo hilo kutokana na akaunti ya Wema Sepetu kuweza kudukuliwa na wadukuzi, au kuna tatizo kati ya Wema Sepetu pamoja na Alikiba. So nobody knows. Kikubwa ni wewe kukaa nasi na tutakujulisha ni kwa nini Alikiba ameweza kufuta tangazo la Wema Sepetu ikiwa kwamba tarehe ya tukio hilo bado halijafikia. Inawezekana kwamba ni kwa sababu ya akaunti ya Wema Sepetu kudukuliwa au la. Tutakuletea update zote. Cha kufanya wewe ni kusubscribe tu hapa na kutembelea kwenye website yetu ambayo ni www.rickmediatz.com for more exclusive interview.